يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وإياكم، من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. أحبة، أما خطبتنا اليوم نتحدث أو نتساءل عن سؤال واحد الذي هو من أنت. Baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani tumehimizwa katika maeneo mengi, tumesisitizwa katika aya mbalimbali na kuamrishwa katika aya mbalimbali kuhusu na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, hakuna ufaulu katika maisha haya ya kidunia na maisha ya barzakhi, maisha ya kaburini na maisha ya siku ya Kiyama, illa bitaqwa Allah, isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika hutuba yetu ya leo ambayo inaanza na kuuliza swali kwamba man anta, kwamba wewe ni nani? Na hii ndiyo maudhui yetu. Swali ni kwamba man anta, wewe ni nani? Kiweza kulijibu swali hili, kiweza kulifahamu swali hili, basi kutakuwa na hatua ambayo unatakiwa kuifanya, na itakuwa ni moja ya sababu ya kwamba wewe utakuwa umejitambua. Anasema la ani, yani sikusudii kukuuliza swali hili man anta, kwamba swali hili ulijibu, au sikusudii anismik, sikusudii jina lako, wa nasabik, na sikusudii unitajie nasaba yako kwamba wewe ni fulani mtoto wa fulani, na wala sikusudii ani maalumatika shakhsia, sikusudii taaluma yako ulionayo wewe, kama ambavyo tunavyofahamu kwamba unapoulizwa who are you, unaweza kusema chochote, I am a doctor au I am a teacher, kwamba mimi ni mwalimu ndio kazi yangu, mimi ni dokta ndio kazi yangu. Sikusudii unapoulizwa mana anta unijibu kuhusu na kazi yako. Sijakusudia unijibu kwamba wewe ni bodaboda, unijibu ya kwamba wewe ni dereva, unijibu ya kwamba wewe ni rubani. Na wala sikusudii kujibu swali hili kwamba kunako mihnatika, kunako kazi yako au amalika, au kazi unaoifanya. Na vile vile sikusudii wadhifatika, Wadhifa wako, cheo chako, wewe una cheo gani? Kwamba wewe ni rais, wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni kiongozi, ni balozi, ni mwenyekiti, ni nani? Sikusudii unijibu kuhusu na wadhifa wako, kwamba wewe wadhifa wako wa kikazi ni nani, cheo chako ni nani. Swali, man anta, wewe ni nani? Hili ndio swali ambalo tulionalo kwamba man anta, wewe ni nani? Ndugu yangu Muislamu, ili uweze kujibu swali hili, madhalika haya niliyoyauliza ni sehemu katika swali la msingi, katika swali ambalo ni kubwa, katika swali ambalo ni zito, ambalo wewe unatakiwa kulijibu, na ulijibu swali hili kwa ufasaha inavyotakiwa. Swali hili linakusudia ya kwamba pamoja na kwamba haya ambayo yametangulia, lakini kuna kubwa zaidi ya haya ambayo yametangulia. Bimaana man anta fi hadhihi alhayati, wewe ni nani katika maisha haya? Wewe ni nani katika maisha haya? Wama wadhifatuka alasasiyatu fiha, na wadhifa wako ambao ndio mkubwa, ambao ndio wa msingi kabisa wa wewe kuwa katika maisha haya. Wama dauruka fil hayati, na nafasi yako ni ipi katika maisha haya? Wama dauruka, nafasi yako ni ipi? Wama sababu ujudika, na ni ipi sababu ya wewe kuwepo? Ni ipi sababu ya wewe kuwepo? Maswali haya yakiweza kujibika vizuri, bila shaka Muislamu itakusaidia ya kwamba kujitambua, itakusaidia ya kwamba kujielewa, itakusaidia hata kujua uwezo wako na mapungufu ulionayo wewe katika kujibu maswali haya, na katika wadhifa wako ulionao ambao ndio wadhifa mkubwa, na kuwepo kwako katika huu ulimwengu, kuwepo kwako katika haya maisha. Unaweza ukasema man ana wa aina ana dhahibun, mimi ni nani na wapi mimi ninakwenda? Jiulize, mimi ni nani na ni wapi ninakwenda? Ukiweza kufahamu kwamba wewe ni nani na ukafahamu ya kwamba unakwenda wapi, safari yako ni ya kuelekea wapi? Ndugu yangu Muislamu, akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, dada wa Kiislamu, ndugu yangu Muislamu, moja ya majibu katika swali letu hili ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambayo yatakayokufahamisha ya kwamba wewe ni nani na sababu ya kuwepo kwako hapa ni sababu gani. Ndugu yangu Muislamu, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Dhariyati aya ya 56, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'buduni, Sikuumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo na madhumuni ili waweze kuniabudu. Ndugu yangu Muislamu, utakuwa umefahamu baadhi ya majibu katika maswali yetu ya msingi kwamba miongoni mwa wadhifa wako wewe katika kuwepo kwenye hii dunia, kwamba kumbe al-ibada, wadhifa wako mkubwa ni al-ibada, ni kufanya ibada, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo utakuwa umejua sababu ya kuwepo kwako katika huu ulimwengu ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si maneno ya kiumbe, wala si maneno ya binadamu, wala si maneno ya yoyote yule, yakiwa yanaonesha ya kwamba binadamu katika jambo la msingi kabisa anatakiwa afahamu ya kwamba yeye ni kiumbe, anatakiwa afahamu ya kwamba yeye ameumbwa na aliyemuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, na ameumbwa kwa ajili ya ibada. Ukishafahamu hivi, tunahama kwenye nukta nyingine ya kwamba ibada inagawanyika sehemu kubwa mbili. Kuna al-ibadatu al-ama na al-ibadatu al-khaswa. Kuna ibada ambayo ni ya jumla, ni ya watu wote, na kuna ibada ambayo ni ya watu maalum. Baada ya kufahamu hii, hakuna ambaye anaweza akabisha. Ni katika ibadatu rububia, ni katika ibada ya kutambua ulezi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo muumbaji, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuruzuku, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kuhuisha, Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye kufisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anatumiliki sisi wote. Hakuna anayeweza kuponyoka katika miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wote tunaingia katika umiliki, uwe Muislamu, uwe kafiri, uwe jeuri, uwe nani, lakini uko katika miliki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili hakuna anayeweza kutoka. Hakuna anayebisha ya kwamba yeye hawezi kufa, na anajua kabisa kwamba vyovyote vile atatii, itakavyokuwa imefika siku yake ya kuondoka, hakuna mjadala, hakuna munakasha, ni lazima aondoke, apende au asipende, awe na cheo cha aina gani, cheo kikubwa duniani kote, ikifika saa ya kuondoka lazima ataondoka tu. Hii kila mmoja anajua kabisa, mimi ni abdun, mimi ni mja, mimi ni mamluku, mimi nimemilikiwa na kuna ambaye ananimiliki, na kuna mambo ambayo lazima mimi siwezi kutoka nje ya hapo, na sina uwezo wa kuweza kuyakataa wala kuyapinga. Hii inaitwa ibadatul kaunia, ni ibada ya uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba viumbe vyote ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, innal ladhina tad'una min dunillah, hakika ya wale ambao mnawaomba ninyi, ibadun amthalukum, ni watumwa kama ninyi, ni wamilikiwa kama ninyi. Fad'uuhum falyastajibu lakum, kama mnabisha waombeni basi muone kama wanawaitika, muone kama wanawajibu. Hakuna yeyote anayeweza kusema yeye sio abdun lillah, sio mamluku lillah.
Hakuna anayeweza kusema yeye sio mmilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kila mtu ni mmilikiwa. Waarabu walikuwa wanaabudu masanamu, ndio aya hii ikawaambia kwamba hao mnaoabudu ni wamilikiwa kama mnavyomilikiwa ninyi. Yaani vitu mliovitengeneza wenyewe mkawa mnaviabudu, vyenyewe pia ni watumwa, vyenyewe pia vinamilikiwa. Na wewe unayemwomba sharifu kwenye kaburi, jua na sharifu pia ni mmilikiwa, ni mtumwa. Unachukua mafuvu ya watu waliokufa unayakusanya sehemu moja, mnaenda kuyaweka kwenye chumba maalum, kisha mnaanza kwenda kuwaabudu. Vile vichwa vyenyewe ni vichwa vinaomilikiwa na Allah, ni mafuvu ya vichwa, hayana uwezo. Kuna mambo mangapi ulikuwa unamuomba kabla hajawa fuvu, alikuwa hawezi kukujibu, alikuwa hawezi kukusaidia, lakini leo amekufa, ndio unaona kwamba anakuwa ni msaidizi kwako wewe, ana msaada mkubwa. Ibadun amthalukum, hao ni waja kama ninyi, ni watumwa kama ninyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa challenge akasema, fad'uuhum, basi waombeni, falyastajibu lakum, wawajibuni live muone. Ndio maana leo washirikina wanawadanganya watu wenye pesa kwamba wewe unataka pesa unaenda kwake. Wengine wameenda mpaka kwenye ufuko wa bahari, wanatengeneza shimo refu kabisa, alafu kuna chumba kiko huku kwenye nchi kavu, lakini tundu la bomba limetengenezwa limeenda kutokea baharini. Kwa hiyo mtu anaomba, bana, mimi na shida ya kadha wa kadha, anasikia sauti, usiwe na tabu, tutakujibu muda sio mrefu. Lakini anayeongea ni mtu ambaye anazungumza kwenye bomba liko kwenye nchi kavu, lakini sauti inatokea baharini. Wewe ukafikiri kwamba umejibiwa na mzimu wa yule bwana ambaye amekutengenezea mfumo wa kula hela yako, kwamba yeye anajua kuongea na mizimu na watu waliokufa, kuonesha ya kwamba wanataka kujibiwa, kwamba mtu anayeomba anataka majibu ya live. Kwa hiyo wanawatengenezea watu kama hivyo. Hata wale wanaoishi kwenye majumba ya nyasi wanatengeneza mfumo wa bomba linatengenezwa, unaambiwa nenda kwenye chumba kingine, alafu mtu anakoroma huku, wewe unafikiri unajibiwa na mzimu. Fad'uuhum falyastajibu lakum, waombeni basi wawaitikieni hao ambao mnawaomba, ambao ni viumbe kama ninyi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sisi zote tukitoa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kiumbe, wote wawe ni wanyama, yawe ni majabali, iwe ni vitu vigumu, iwe ni vitu gani vya namna gani, ni malaika, ni mawalii, ni nani, hao ni ibadun amthalukum, ni watu kama ninyi, ni viumbe, ni watumwa, ni wamilikiwa kama ninyi. Hakuna anayeweza kutoka katika miliki ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, ibada ya aina ya pili ni al-ibadatu shar'iyya, ni ibada ya kisheria ambayo hii mja anatakiwa amwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala ikhtiyaran, kwa kuchagua ya kwamba mimi ninaye Bwana anayenimiliki, ni lazima nimtii, ni lazima nimsikilize. Mahabbatan, tena wataadhiman, unamtii na hali ya kuwa unampenda na unamtukuza, kwa sababu huyu ni Allah jalla jalaluhu. Ni lazima umtii, ujidhalilishe kwake, ujinyenyekeze kwake na kutaraji thawabu kwake. Hii ndiyo tofauti ya watu ambao wanamilikiwa na watu wengine, wakawa wanawatumikia wengine, pamoja na kwamba kwenye nyoyo zao hawana mahaba na watu hao, lakini kwa sababu ya mambo fulani fulani, kwa sababu fulani fulani. Mtu ambaye ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye atakuwa ni abdun lillahi, ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, as-saidu huwa man yarda billahi sayyidan wa ilahan lahu, mtu ambaye sasa Ni mtukufu ni yule atakayeridhia kuwa Allah ndiyo bwana wake, Allah ndiyo Mungu wake. Huyu ndiyo mtu wa maana, na huyu ndiyo mtu ambaye ana hadhi kubwa, na huyu ndiyo mtu ambaye anajitambua ipasavyo, aliyempa Allah nafasi ya kwamba yeye ndiyo bwana, yeye ndiyo bwana wake anayemmiliki kwa kila namna. Leo kuna watu wangapi wamemilikiwa na wanasiasa? Wanaamrishwa kama mbwa aliyefugwa, kamata, achia. Wewe sio mja wa Allah, wewe ni mja wa binadamu mwenzako, umemilikiwa na binadamu mwenzako. Ni wangapi leo wamemilikiwa na mali zao? Hawana sauti yoyote juu ya mali zao, mali ndio zinawaendesha. Hawezi kwenda kufanya ibada kwa sababu ya mali yake. Wewe ni mtumwa wa mali, umemilikiwa na mali yako, na wewe ndio mtumwa, mali yako ndio bosi wako. Ndugu yangu Muislamu, kun abdan lillah, kuwa ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, man anta, wewe ni nani? Hili ndio swali letu, wewe ni nani? Tukakuta kwamba wewe ni abdun, tena sio abdun peke yake, akasema lillahi, wewe ni abdun tena mmilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wanatoka wamilikiwa wa aina mbili. Yuko ambaye ameridhia kuwa yeye ni mmilikiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwingine ashaqiyu, shaqiyu man yakhtaru ghaira Allahi sayyidan wa ilahan yataabadu lahu, na yule ambaye ni muovu katika dunia hii, katika ulimwengu huu, ni yule atakayemchagua asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamfanya kuwa ndio bosi wake, ndio bwana wake na ndio Mungu wake, anayemwabudu, anayemsikiliza kwa amri zote anazopewa na kwa makatazo anayokatazwa anakatazika naye. Leo watu wamekuwa ni wamilikiwa na mali zao, hawana sauti juu ya mali zao, hawana sauti juu ya kutafuta mali yake. Kwa namna yoyote yuko tayari kutafuta mali, awe hata kwa kumwaga damu, yuko tayari apate mali za kumwaga damu. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawatan faman yahdihi min ba'di Allah afala tadhakkarun. Afaraaita, Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza, afaraaita, amejifanyia hawa za nafsi zake, matashi ya nafsi yake, matamanio ya nafsi yake, kile ambacho nafsi yake inapenda ndiyo Mungu wake. Manake huyu amekuwa ni mtumwa, ni abdu, lakini wa nani? Wa nafsi yake. Na nafsi ina vitu inavipenda, nafsi ina vitu inavitamani, nafsi ina misukumo yake inayomsukuma ya kwamba mimi nataka niwe nani, nataka nimiliki nini na nini.
Hichi ambacho ndicho kinamfanya mtu huyu amilikiwe na matashi, amilikiwe na vitu ambavyo nafsi yake inapenda. Huyu ameifanya nafsi yake kuwa Mungu wake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Leo mtu anakwambia mimi niko tayari kumtoa mama yangu kafara, kumtoa baba yangu kafara, maadamu kama nitahakikishiwa kwamba nitapata pesa, nitapata utajiri. Yuko tayari amtoe mama yake kafara, yuko tayari amtoe baba yake kafara, na tena anasema kama atakuja kufa, kwa nini afe bila maslahi? Kumbe kifo cha baba atakufa tu, mama atakufa tu, kwa nini asife mimi nikapata pesa? Allah anauliza, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, hivi umemwona yule ambaye amefikia mahala ameifanya nafsi yake kuwa ndio Mungu wake, hasikii chochote, hasikii amri ya Bwana wake, hasikii amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala makatazo ya Allah aliyokataza kuua nafsi bila haki, haya kwake hayafanyi kazi. Mtu amehalalisha kumuua mama yake, amehalalisha kumuua baba yake. Usiulize kuhusu mtoto wake, usiulize kuhusu jirani yake, usiulize kuhusu mjomba wake, usiulize kuhusu shangazi yake. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akampoteza, akamwacha apotee kutokana na elimu yake anayoijua Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tangu na tangu, au kulingana na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtambua au yeye mwanadamu kupitia elimu aliyoipata ya kwamba jambo hili halifai, lakini akaamua kulifanya, basi kapotea na kapigwa muhuri kwenye masikio yake, hatokaa tena asikie neno la kheri. Kwenye moyo wake umepigwa muhuri, habadiliki, anaambiwa haambiliki, anabadilisha maneno. Faman yahdihi min ba'dillah, ni nani atakayemuongoa baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, maudhui ni pana na maudhui ni ndefu. Swali likiwa linasema man anta, wewe ni nani? Ukiweza kutambua kuwa wewe ni nani na mmiliki wako ni nani na anayetakiwa kuendesha maisha yako ni nani, utakuwa umechukua nafasi kubwa sana ya kujitambua. Lakini kama hujajua wewe ni nani, utatumikia wengi sana katika ulimwengu huu, utatumika kwa maslahi ya wengi katika ulimwengu huu, na inawezekana usitumike kwa ajili ya maslahi yako, ukatumika kwa ajili ya maslahi ya wengine, ukatumika kwa ajili ya maslahi ya nafsi yako ambayo inna nafsa la ammaratu bisui. Mwenyezi Mungu anasema hakika nafsi siku zote inaamrisha maovu. Wewe ukiitii nafsi yako inachotaka, ujue wewe umeangamia. Allah anasema alamu ahadi ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin wa ni'buduni hadha siratun mustaqim. Hivi sikuwapa wosia ninyi wanadamu ya kwamba msimtii sheitani, msimsikilize sheitani, msimsikilize ibilisi, kwamba yeye ni adui kwenu ninyi. Ibilisi ashaitani ambaye anakuamrisha wewe muasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, usitekeleze amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo ni shaitani. Na nikawaambieni, nikawaamrisheni, wanibuduni hadha siratun mustaqim, niabuduni mimi, Hii ndiyo njia iliyokuwa ya sawa sawa. Kuweni watumwa wa Allah, kuweni wamilikiwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo sisi tumemilikiwa na vitu vingi sana, tumemilikiwa na wengi sana, na haya yote tunayoona yanatokea katika ulimwengu ni kwa sababu hatujamilikiwa na Allah. Tumeamua kujitoa kwenye kipengele hichi cha kutii amri ya Allah, cha kuacha makatazo ya Allah, tukawa kwenye kipengele cha kuwa tuna uhuru, kwa sababu Mungu amempa mwanadamu uhuru wa kuchagua zuri na kuchagua baya, aamue njia nzuri aishike au aamue njia mbaya aishike. Kwa hiyo wengi wameamua kushika njia ambayo sio sahihi. Haiwezekani Muislamu, kama kweli wewe unajitambua na unajua safari yako ya kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na malengo ni kuipata pepo ya Firdaus. Je, jiulize, matendo unayoyafanya ni ya watu wanaotafuta pepo? Sekta ulioko ni sekta inayokufanya uipate pepo? Haiwezekani wewe unataka kuwa daktari, unataka kusomea udaktari, lakini siku zote uko kwenye studio ya mziki. Kwa hiyo ni lazima ujiulize, hapa nilipo kweli mimi niko kwenye sehemu ambayo ndio natafuta pepo? Wengi leo tunachelewa hata katika swala ya Ijumaa. Ukiangalia ni kitu gani? Ni dunia tu. Kilichotushika ni nini? Ni mali tu. Je, sisi tuna safari ya akhera? Tuna safari ya kuitafuta pepo? Ndugu yangu Muislamu, man anta, wewe ni nani? Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakaha anta waliyuha wa maulaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana wal mu'minin wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqimi salat.